Kwanza nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kwa uongozi wa serikali ya mtaa chini ya Ramadhani Musabi mwenyekiti na diwani wa kata hii ya Mkolani kwa kunialika kuja mahala hapa kwa ajili ya sherehe. Mmenialika ili tuje kufungua shule, lakini mmenialika ili tuje kufurahi pamoja na wananchi wa Majengo ambao wamepata pia bahati wanakaa mtaa mmoja na mbunge kijana kabisa Mheshimiwa Mabula. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kunialika, lakini pia ninawashukuruni sana kwa mapokezi na maandalizi mazuri ya shughuli ya ufunguzi wa shule yetu. Hongereni sana. Sasa leo ni siku ya furaha, sio siku ya maneno mengi. Na kwenye mkutano huu leo watu wengi mmesema maneno mengi, lakini wananchi hao walikuwa wanasubiri mgeni rasmi atasema nini. Lakini baada ya mgeni rasmi wanachosubiri wao ni ile sadaka ambayo imeandaliwa pale. Kwa hiyo ukiyasema mambo mengi unawachelewesha safari yao kuelekea kwenye yale masufuria kule. Kwa hiyo nataka niwaahidi kwamba nitasema machache ili mpate fursa leo kusherehekea vizuri na mwenyekiti wenu wa mtaa ile karamu ambayo ameiandaa kwa ajili ya ufunguzi wa shule. CCM oyee! Kwa hiyo baada ya salamu zangu za utangulizi niseme sasa maneno machache. Kwanza ninawapongezeni wananchi wote ambao kwa namna moja au nyingine mmetoa fedha shilingi milioni 19 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Hongereni sana. Mwenyekiti wa kamati, hongera sana. Lakini kwa kifupi, mwenyekiti wa mtaa, tunakupongeza sana. Umekuwa ni kielelezo kizuri cha kuwaunganisha wanamtaa wa Majengo kuelekea maendeleo. Nitumie fursa hii pia kuwaomba mitaa mingine zaidi ya 190 na muweze kuiga mfano wa mwenyekiti wa mtaa wa Majengo. Wale ambao shule zao hazijakamilika, basi kupitia hadhara hii waweze kujifunza kutokea Majengo. Na mimi niko tayari, Mheshimiwa Mabula, kwenda mtaa kwa mtaa katika uzinduzi wa shule ambazo wananchi watakuwa wamehamasika kuzichangia shule zao. Maendeleo hayawezi kuletwa na serikali peke yake. Maendeleo yataletwa na wadau wa maendeleo, na wananchi wa mtaa ni miongoni mwa wadau wakubwa wa maendeleo. Kwa hiyo tuendelee kutoa fedha, tuendelee kuchanga mambo mbalimbali yatakayowezesha shule zetu kuweza kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo ninakupongeza pia Mheshimiwa Mabula. Katika taarifa kupitia mfuko wa mbunge umewapa fedha shilingi milioni 14. Kwa hiyo na wewe umeacha alama hapa Majengo. Kwanza Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini pia mulika nyoka huanzia miguuni. Kwa hiyo wewe umeanza kumulika nyoka hapa hapa Majengo kuelekea kumsaka huyo nyoka kule maeneo mengine ya Nyamagana. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Mimi ninakufahamu ni kiongozi makini, mwenye heshima, mstaarabu, lakini pia ni mtu wa watu. Nimeshiriki shughuli nyingi hapa Mwanza, lakini katika kila shughuli nikisikia watu wakieleza mazuri yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, endelea kuchapa kazi, endelea pia kushirikiana na Wananyamagana, na hawa Wananyamagana wanajua nani yuko karibu yetu. Wakati ukifika hawawezi kukuacha, watakukumbuka katika ufalme wako. Kwa hiyo endeleeni Wananyamagana kushirikiana na mbunge wetu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimesikia risala inaeleza mengi mazuri, na ukisoma lile bango linasema wako wananchi ambao tumewapongeza wamejitolea, lakini yuko mfadhili mkuu, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninamshukuru rais wetu kwa kuwaleteni fedha Zaidi ya shilingi milioni 200 na kwa ajili ya shule hii. Rais Samia hana kingine ambacho tunaweza kumlipa zaidi ya kumfanyia dua, lakini zaidi ya kumuunga mkono pale ambapo atachukua fomu kugombea urais. Wanawake wanaweza, na Rais Samia ni mwanamke ambaye ameonyesha uwezo mkubwa wa uongozi. Kwa hiyo wanaume na wanawake, tuendeleeni kumuunga mkono rais wetu. Sisi tunaamini uchaguzi ujao mwaka 25 Rais Samia anayo nafasi kubwa ya kuendelea kuwa rais na kiongozi wetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.